Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, watu wamefika mpaka kwa ZARI kuhusiana na hili swala la mwanadada MIMI MARS kuonekana yupo na DIAMOND Platnumz.
Wamevuka nchi.
Wamevuka nchi bwana, wamevuka mipaka bwana, wajaona Rwanda, Burundi, Kenya, wapi, wamefika mpaka kwa ZARI South Africa, huko bondeni.
Wameamua wakwee pipa. Sasa tunamfuataje huyu mdada huyu ZARI?
Sasa tunampataje? Unajua watu wengi wanazusha sana maneno bwana. Leo asubuhi DIAMOND kaweza kuposti video ambayo inamuonesha yule Tiffah akilalamika kwamba baba, mbona hunipigii simu?
Yeah. Mbona upigi simu?
Kuna mtu pale mmoja ameandika kwamba baba yako yuko bize, baba yako yuko bize na mama yako mpya, akupigie simu.
Yuko busy na alafu unafikia wa nini wewe? Watu ni hatari sana. Yaani
Jiulize, mtu anapata confidence, anamwambia, anaandika kabisa, yani manake huyu kama angekuwa anaongea sasa, yani kama Instagram ingekuwa ni watu wana comment kwa kuzungumza, comment kwa manake anamwambia sasa yule mtoto kwamba babako yuko busy anakutafutia mama yako mpya, kaa utulie mtoto, ni mtoto nini wewe?
Wana comment kwa sauti. Ingekuwa ni hatari. Wewe mtoto akupigie nini wewe? Akupigie unataka nini?
Wengine wanasema sasa ZARI ameona babake na ameona DIAMOND yuko huku na nini na nini na nini, so ameamua kujirekodisha nali mtoto aposti ili kidogo achukue attention.
Mtoto ili naye achukue attention.
Lakini kuna mtu mwingine tena anasemaje tena? Anasema hivi, yani ZARI hapo alipo anaonekana yuko happy na maisha yake. Why? Ni kwa sababu ZARI yeye anachotaka hela tu ingie.
Yaani kwamba ye huwa ana shida.
Anataka hela ya matumizi ya watoto ingie tena ya kutosha.
Iingie. Yaani yeye huwa ana shida. Kwa manake watu wanamwandama, lakini kwa upande wa
Sasa unaona, yani unaona watu wanavyochonga maneno.
wanatafuta kwa Tiffah kuonekana kwanza leo analalamika vile na watu inaonekana kwa DIAMOND anakuta anaziona simu zinaingia lakini anapotezea au yuko busy, labda aliwaambia kwamba nitawapigia, kwa sababu ZARI alisema kwamba hivi Baba T basa baadaye tutaongea baadaye, labda DIAMOND aliwaambia nitawapigia baadaye, kwa hiyo nitawapigia nini baadaye, nataka niongee na watoto, lakini hakupiga simu.
Sawa, umevutia kabisa kutoka kule kwenye ile event,
Umeona? Ile kwenye event ile kwamba huenda aliwaambia mtawapigia baadaye. Mtawapigia baadaye na watoto wake akawaahidi nini?
Nitaongea na nitakupigia baadaye tuongee na watoto hao.
Nitaongea na watoto wangu. Kwa ZARI huenda akasubiri kwamba atapigiwa, lakini Simba hakupiga. Sasa babenu naye labda aliwaambia msilale, babenu nataka wapigie simu muongee naye. DIAMOND akachili, kumbe alikuwa na mtoto yuko busy kabisa huko, yupo na MIMI MARS. Anasema sasa muda wa kwanza kuongea watu sakini, wale maneno, unajua maneno ya watu bana, ndo baada
Maneno ya watu sumu yanaponya na naua.
na naua.
Please nipe nini? Nipe ujasiri mpaka siku utakaponichukua.
Nipo ujasiri mpaka siku ya Professor J huyo.
Ni maneno ya Professor J hayo.
Professor J huyo. Sasa watu wakasema kwa Tiffah alipoamka analalamika, afu DIAMOND kaposti. Huenda mama yao aliambia basi amekataa kupiga, fanye hiki, lalamika mwanangu. Lalamika sana, lalamika ovyo. Na akamwambia lalamika unavyojua mwanangu, afu akamtumia babake.
Lalamika ujuavyo.
Afu babake naye ndio hivyo, ameamka asubuhi amemposti mtoto, lakini akaposti tena yupo anaogelea na watu, nikawa bonge la story. ZARI, ZARI kumejibiwa na Mondi kwa sababu wewe umetangaza siku yako ya kuzaliwa, ulitangaza tayari umeshapata mshikaji, si kutoka Ghana huko, si kutoka wapi. Kwa na yeye amebidi adondoshe kitu.
Au ni kwa sababu ZARI alitangaza mwanamume, Hamisa akatangaza mwanaume, Tanasha akasema mimi siwezi kurudi kwa DIAMOND na nitapata mwanaume mwingine. DIAMOND akasema okay, kumbe mna furaha.
Asivi na alikuwa
Kumbe mna furaha huko mliko. Basi ni mimi ngoja ni
acha nile burudani. Acha mimi niwe kama nyie. Maana nyie na mimi acha ni move on, maana nyie sio wanajua wanawake ndio wanajifanyaga ku move on sana.
na mimi nipate burudani. Tusha move on.
Sio mmisha move, siwezi tena kurudi, kumbe usiku naumia kinyama. Kwa hiyo DIAMOND akasema acha na mimi ni move on, niendelee na maisha mengine kabisa.
Ya, unajua kitu kimoja ambacho watu wengi pia wanafikiria kwamba je, ZARI bado ataendelea kujichezesha kwenye magari ya babalao, ataendelea kusikiliza nyimbo za nani, atakapoona simu ya DIAMOND bado ataendelea kufurahia, atazidi kuwa na mzuka, ataposti kama ambavyo alikuwa na posti, au atakomea pale, atanyamaza kimya kama ambavyo alinyamaza kwa Tanasha.
Yeah. Baba lao. Za Simba. Okay. Anaweza kawa akaendelea kwa sababu Asivi anachokitaka ni pesa. Msemo yule jamaa kwamba anachokitaka Asivi huyu hapa hataki aonekane tena ajiweka mbali Na Simba. Unajua Diamond ukijiweka mbali naye anavunga. Umeona? Kwa hiyo ZARI akisema kwamba jiweke mbali, kwamba si visini nini, acha nikae mbali. Na Mondi anavunga.
Hapati hela.
Hapati hela. Kama alikuwa anapigaga simu, I say nani Baba T naomba hela si watoto hivi na hivi na hivi, anatuma. Au Baba T niongezee hela ya party ya kwenye party yangu. Unajua kuna watu wanasema kwamba ile party ya ZARI Diamond kachanga kitu, katoa kitu chochote pale. Inasemekana kwamba Diamond naye kaweka kamchango fulani kwa kwenye ile Nono event ile, unaona Nono event wale, na unakuta hata Mondi ndo kawaita wale wa Nono event wakapewa kipunga na Simba wa mapambo wale.
Top up. Wale mambo ya mapambo, decoration.
Yeah. Kwa hiyo Diamond inasemekana akatoa pesa. Kwa hiyo ZARI aweza akamnunia tena Simba. Wanasema bosi anuniwi.
Bosi anunui, utakula wapi?
Bosi utakula wapi? Kwa hiyo akisema kwamba avunge sasa hivi na hii lockdown, maanake hata uzalishaji alionao sasa hivi ni tofauti na zamani kipindi hakuna lockdown South Africa.
Kweli.
Huku Tanzania harakati zinaendelea kama kawaida.
Kweli.
Kwa hiyo Diamond, ZARI ataendelea kuwa na Diamond, atajapokuwa atakuwa anapiga matukio, analiona tukio moja kubwa kama hilo, anavunga.
Tukio la kushangaza, tukio la kutisha.
Kwa hiyo nimeona bwana leo Nasibu leo Diamond yupo na jamaa, yupo na mdada fulani hivi na hivi na hivi. Atakuwa anazipata tu mdogo mdogo. Anavunga, anakausha.
Anakausha kabisa.
Lakini anajua kama mimi ninachokitaka sasa hivi ni pesa ya watoto wangu.
Ni pesa.
Kwa hata mimi nikiwa na shida naweza kumuomba hela. Anaweza kaja hata kamtega siku moja, Baba T, naomba si hela, nataka niongezee ninunue kitu fulani. Akipewa tu hela ana post, thanks Baba T kwa kunipa hela, ili amuumize aliye naye mwingine huyo.
Amuumize Mimi Mars.
Mimi Mars ili akate moto. Anasema da, kwa hiyo bado unatuma matumizi. Lakini kama ni Mimi Mars kweli ameingia kwenye mahusiano na Diamond akiwa anamjua Diamond.
Kwa manake hizi ngoma hizi azijue jinsi gani ya kujicontrol nazo.
Lazima ni ameshajua kwa sababu asivi Diamond alikuwa na ZARI, Diamond alikuwa na Hamisa, Diamond alikuwa na Tanasha. Kwa jinsi ya kuishi na watu. Najua maana yake, najua panaingia kwa Diamond ni nakutana na timu tatu.
Kweli.
Timu nne na Wema ikiwepo.
Zilizoshiba.
Hizi zote najua jinsi ya kukabiliana nazo ni kufanya hivi na hivi na hivi. Kwa maana yake anaingia kwenye mahusiano na Simba, anajua jinsi ya kuhandle na kujicontrol, taishije na hao watu. Na Diamond asiva ni mtu ambaye kidogo anataka kuelimisha kwamba sasa wewe uweze kufanikiwa kwenye maisha yako ili usipambane na watu. Ishi fuata 1 2 3 4 unaweza kufanikiwa. Lakini ukisema kwamba uwe unafuata mashabiki wanavyosema, unajibizana nao mtandaoni, itakuwa ni mambo mengi sana.
Anampa mbinu.
Anampa. Kwa sababu kama Zuchu anakuambia Diamond aliniambia kwamba mimi nisijibizane na watu mitandaoni.
Mitandaoni.
Kwa hiyo na hicho ndio kitu pekee ambacho kinachomfanya aendelee kuwepo.
Okay.
Kwa sababu anasema Diamond ni mtu ambaye anasemwa sana kila kukicha, anasemwa sana lakini mpaka sasa hivi huwa yupo kwa sababu tu Diamond hana issue ya hanaga mambo ya kujibizana na watu wa mtandaoni. Utajibizana na watu wangapi?
Kweli.
Kwa hiyo ndio maana anakaushia na Mimi Mars kama kweli aendelee na awe na moyo ule ule wa kutojibizana nao mtandaoni.
Wa kutojibizana na watu mitandaoni sio poa kabisa.
Kabisa. Ukiendelea hivyo hawezi akafika, hawezi kaona ufalme wa mbingu.
Asibadili tabia ya maana yake Mimi Mars.
Yani ya kuwa msiri, si ya kufanyeje, mambo yatakuwa burudani zaidi.
Aendelee kuwa na tabia yake hiyo hiyo ya usiku.
Lakini akisema kwamba jiachie na yeye ajue awe mwongeaji, awe mzalamu wakati yeye ni mpale, basi mambo yatamshinda. Yatamshindia njiani.
Kweli kabisa.
Kwa Diamond ni pamoto.
Pamoto mno.
Watu wengi wanalilia wewe pale. Kwa hiyo kuna watu utapigwa hata tunguli. Ujifanya unajibizana na watu unapigwa tunguli hata la Mbeya. Pigwa tunguli la Iringa huko unaweza kusema ni hatari, acha nirudi.
Kweli kabisa. Bwana, ndo hivyo, weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nayo. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote kwa wakati. Chao.